Ni uwanja wa timu ya Bomubomu Jangwani jijini Dar es Salaam unaosifika kwa kutoa wachezaji nyota hapa nchini kama Ibrahimu Ajibu wa Yanga na Hassan Isiaka wa Mtibwa. Uwanja huu umetembelewa na mchezaji wa zamani wa Everton na timu ya taifa ya Afrika Kusini Bafana Bafana Steven Piennar. Pienaar anawaambia wachezaji hawa kwamba hata yeye alitokea huko huko kwenye viwanja vibovu, lakini juhudi zake ndizo zilizomfanya atambe katika soka la kimataifa.
I was also like these kids in the township playing on the streets, and I've never had an opportunity to meet someone that played for international clubs.
Hata mimi nilikuwa kama watoto hawa nikicheza soka mtaani, na sikuwahi kupata nafasi ya kutembelewa na mchezaji wa kimataifa kama nyinyi.
So I think it's an honor to stand here today, and it's really touching.
Hii ni bahati sana kwenu.
Meneja uhusiano wa SportPesa Sabrina Msuya na kocha wa Bomubomu FC wanasema ujio mchezaji huyo na kugawa vifaa vya michezo vitasaidia kuinua soka la Tanzania.
Mpaka sasa hivi tumeshatambua timu mbalimbali hapa Tanzania, sio kwa timu za Dar es Salaam tu, timu mbalimbali hapa Tanzania, kwa sababu tunajua timu ndogo ambao ndio timu ambazo zinachipukia zinakuwa zina matatizo mbalimbali, mojawapo ikiwa na jezi kwa ajili ya kufanyia mazoezi.
Ndio ambacho ulichokifanya. Vilabu vingi hawafanyi vitu kama hivi, watu wengi hawafanyi vitu kama hivi, makampuni wengi hawafanyi vitu kama hivi. Wanapenda kusaidia timu kubwa. Hao wamekuja leo kutusaidia hizi timu ambazo za chini, kupitia vifaa vyao tutafanya mazoezi vizuri, kupitia vifaa vyao tunaweza tukafika mbali kuhamasisha wa vijana, kwa sababu system zetu za kimaskini tunahitaji sana msaada.
Gundua vitu vingi, kwanza kujiposition kwake, dribbling yake, skills zake, nimejifunza kitu kutoka kwake.
Nyota huyo wa zamani wa Everton Pienaar yupo nchini akishuhudia michuano ya kuwania kombe la SportPesa ambapo inahitimishwa kwa Mbao FC kucheza na Simba katika mchezo wa kuwania nafasi ya tatu, wakati Bandari FC na Kariobangi Sharks zote za Kenya zitacheza kuwania ubingwa wa michuano hiyo. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.